Pia napenda kulipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vya usalama vya mkoa wa Mwanza kwa kuimarisha ulinzi na usalama mkoani Mwanza pamoja na kufanikisha kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu katika tarehe zile za 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Nawapongeza pia kwa utaratibu huu bora mliojiwekea ndani ya Jeshi la Polisi wa kuwa na siku ya familia ya polisi. Ninaamini watu wengine pia au taasisi na vyombo vingine pia vitaiga mfano mzuri wa Jeshi la Polisi. Niungane na familia ya Jeshi la Polisi kuendelea kutoa salamu za pole kwa kifo cha SSP Dr. Kesi ambaye hivi karibuni tulishiriki wote katika kumuaga na katika maziko yake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, kwa dhati kabisa naomba kutumia fursa hii kuwapongeza wakaguzi na askari wote wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza waliotekeleza vizuri zaidi majukumu yao katika maeneo yao ya kazi, hivyo kupelekea kupata vyeti vya sifa na zawadi kwa siku hii ya leo ya Polisi Family Day kwa mwaka huu wa 2025. Nawapongeza na kuwasihi wale wote ambao wamepata zawadi leo na sifa waendelee na ari na moyo huo huo wa kuchapa kazi kwa bidii, uaminifu, nidhamu, maarifa ya kupigiwa mfano, wakiendelea kuwa na ujasiri, kujituma, kupenda kazi, kuwa na kauli njema na kutoa huduma inayozingatia haki kwa wananchi. Leo mmepata vyeti vya sifa na zawadi. Nitoe wito kwenu. Waswahili wanasema mgema akisifiwa pombe ulitia maji. Kwa hiyo tuna matarajio yetu ni kwamba mtaendelea kufanya kazi kwa weledi na badala yake hamtolewa sifa, hivyo kuchafua heshima ambayo mmeiweka kwa siku ya leo. Ndugu maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, vyeti vya sifa na zawadi zilizotolewa leo siku hii ya Police Family Day ni kumbukumbu kwa sisi tuliopo, wanaokuja, kwamba hawa wakaguzi na askari ni miongoni mwa askari waliofanya vizuri zaidi ndani ya Jeshi la Polisi kwa kuwahudumia wananchi kwa ujumla kwa mwaka 2024 2025. Ikumbukwe kuwa wakaguzi na askari wote wamefanya vizuri kama ambavyo kamanda amesema, lakini hawa waliopata vyeti vya sifa na zawadi wamefanya vizuri zaidi, wanastahili kupongezwa. Ni matumaini yangu kuwa mafanikio yao yatakuwa kichocheo kwa askari wengine ambao hawakupata vyeti vya sifa na zawadi kwa siku ya leo kuongeza bidii na jitihada zaidi ili waweze kufikia na hata kuzidi viwango vya ubora wa kufanya kazi vizuri zaidi, ili mwakani tuweze nao kuwapa vyeti vya sifa na zawadi katika siku adhimu ya Polisi Family Day. Ndugu kamanda wa Jeshi la Polisi, maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, nimefurahishwa pia na kuridhishwa baada ya kushuhudia leo pia gwaride zuri lenye kuonyesha ukakamavu wa hali ya juu. Kwa ujumla, imenifanya niendelee kuamini kuwa maafisa na askari wakaguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania wana utayari wa hali ya juu wa kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote katika mkoa wetu wa Mwanza. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka sasa imefanya mambo mengi mazuri, hasa katika utekelezaji wa mpango wa maboresho ya Jeshi la Polisi, ikiwemo kuwekwa kwa msukumo maalum wa upandishaji wa vyeo kwa maafisa, wakaguzi na askari polisi, ujenzi wa vituo vya polisi, ukarabati wa vituo vya polisi, ujenzi wa nyumba za askari polisi maeneo mbalimbali.
Kuongezeka kwa vyombo vya usafiri kwa jeshi letu ikiwemo magari ya kutendea kazi na pikipiki. Kwa mwaka 2025 24 25 Jeshi la Polisi mkoani Mwanza limepata mgao wa magari mapya ya polisi idadi ya 10 kwa matumizi ya mkuu wa polisi pale Ukerewe gari moja, mkuu wa polisi wa Sengerema moja, Traffic Highway Patrol gari 2, Field Force Unit gari 5, na kamanda wa polisi wa mkoa naye amepata gari zuri jipya lenye hadhi kubwa sana. Napenda kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania kwa uamuzi mliofanya wa kuanzisha na kuimarisha Kamisheni ya Polisi Jamii, pamoja na kuwapanga na kuwapeleka wakaguzi wa kata, wakaguzi wa polisi kwenye kila kata katika kata zote nchini, ili wakawe viungo wazuri baina ya jamii na polisi. Na leo mmesikia hapa kwamba wapo polisi au wakaguzi katika maeneo mbalimbali wamefikia mahala jamii inatambua mchango wao na hata kusimikwa kuwa machifu katika baadhi ya maeneo. Haya ni mafanikio makubwa kabisa ya Jeshi la Polisi kuwa karibu na watu. Kwa hiyo ninawapongeza na natambua na kufarijika na jitihada zinazoendelea kufanyika na mafanikio ya kutia moyo kupitia jeshi, kupitia polisi jamii. Ndugu maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 sura ya 5 inayozungumza ulinzi na usalama, ibara ya 104C imebainisha na nanukuu, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuimarisha usalama wa raia na mali zao kwa kuhakikisha kila kata inakuwa na askari wa kata ambaye anashirikiana na afisa mtendaji wa kata katika masuala ya ulinzi na kutoa taarifa za hali ya usalama katika vikao vya kamati ya maendeleo ya kata. Mwisho wa nukuu. Hivyo dhana hii ya kupeleka wakaguzi kata pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa pamoja tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake ya awamu ya 6 kwa kuchukua uamuzi huu ambao ni nguzo imara ya kutokomeza uhalifu katika jamii. Na nimesikia mmoja kati ya maafisa wa polisi akisema hawa wakaguzi ngazi ya kata ni uti wa mgongo wa jeshi la polisi. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawapongeza, hongereni sana. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kuwataka Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza fanye kila linalowezekana kuendelea kukomesha vitendo vinavyoashiria mauaji ya albino, ukatili wa kijinsia, kutokomeza uhalifu kupitia mitandao ambayo imekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu, kukomesha biashara na matumizi ya dawa ya kulevya ambayo yanaathiri zaidi vijana wetu, kukomesha pia mauaji kutokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi wanapowakamata watuhumiwa wa wizi, na kukomesha makosa ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani. Kazi hii haitakiwi kusimama, ni kazi endelevu. Ili mradi jamii inaendelea kuwepo, uhalifu utaendelea kuwepo. Kwa hivyo jeshi la polisi tusirudi nyuma, nasi tuweke mipango thabiti inayokwenda na wakati ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na vitendo hivi viovu ambavyo vinaweza kuchafua amani na usalama wa nchi yetu. Tunapojivunia Tanzania kuwa kisiwa cha amani na utulivu kwa namna maalum, tunajivunia mchango mkubwa unaotolewa na Jeshi la Polisi Tanzania katika kulinda usalama pamoja na maisha na mali za raia. Natambua kazi kubwa na nzuri mnayoifanya nyie kutoka miaka hiyo jeshi lilipoanzishwa hadi sasa. Tuendelee kudumisha kazi hiyo njema na kuiboresha. Sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza mpango wa maboresho ya jeshi la polisi ili jeshi la polisi lifanye kazi yake vizuri zaidi. Kwa namna ya pekee pia nitumie fursa hii Kumpongeza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Wambura Camillus kwa kazi nzuri anayoendelea ya kuimarisha jeshi la polisi nchini, na hivyo jeshi la polisi limeendelea kuwa tumaini la Watanzania.